Come see.
Panga, tafutia golikipa mambo yake mbili tatu nini nini, alafu itakuwa sawa.
Come here, come here. Baba. Baba.
Halo, wewe ndo golikipa wa Harambee Stars? Niko na milioni yako 3. Hello my friend. Unasemaje?
Kanyama choma yako ikuwe tamu, try this before grilling. So first utaanza na 2 cups of water, some salt, light soy sauce, dark soy sauce, lime juice, oil na rosemary. Alafu soak nyama yako, make sure umemarinate vizuri. Oh, niliongeza pia garlic cloves, ni vile tu camera didn't record that part. Hapo kando you are going to chop your onions. This recipe, by the way, I learned it in Tanzania. They call it mbuzi vitunguu, nikidhani huku Kenya huwa inaitwa choma sufuria. The first grill took me around 40 minutes at 180 degrees kwa oven. Then cut your meat into pieces on your foil. Spread lots of onions, weka nyama yako, then funika with more onions. Then sieve that marination juice on top to make sure your meat is going to be moist, so that once you take it back to the oven for 20 minutes, I turn the piece, itakuwa tu laini na soft. Utamu ilikuwa hapa, acha tu. Let me know, would you try this nyama choma?
A wake-up call for me was when my husband one day told me that he wasn't looking forward to coming home to me. It hurt. Now, this isn't why we got married. And this isn't what a happy home was meant to be.
No. No.
I didn't realize that my constant complaints and
Baba. Baba. Mama. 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 Chum baba. Chum, chumi. Chum. Chum. Mwah. Hi. Mwah. Hi. Hi. Who's the shy one? Hi.
Hi.
Hi. Hi, mommy. I see you.
Bye.
Hi.
Finally, Oga Obinna has done the face reveal of her fifth daughter, whereby mambo imechemka kwa mtandao. Watu wengi sana tunaona pale wakijaribu kumuattack Obinna. Wengine pale wanasema that sasa Obinna amekuwa Father Abraham sababu ya kuonekana na mtoto mwingine, sababu I think watu walikuwa wanajua wale watoto ambao Obinna hako na wao ambao tunajua amekuwa akifanya contact na wao ama amekuwa akiwaonyeshana kwa social media, hiyo ndio ilikuwa mwisho wa Obinna kupata mtoto mwingine. Lakini sasa after amekuja kuonyeshana huyu mtoto mdogo ambaye anaitwa the last born of Obinna, whereby we don't know kama ni the last born na hatujui kama kuna mwingine anaweza tokelezea mahali, ama hatujui kuwa that Obinna after kulea huyu anaweza fikiria apate mwingine. And so watu wameweza kumuattack sana pale kwa mtandao, wengine wakisema that Obinna sasa unafaa uanze kutake family planning. Guys, do you think that men do take family planning? No. So watu ni kama tu maneno pale ya kumkejeli. But guys, for me venye naweza sema, I can only say congratulations to Obinna. Na kama venye tunajua Obinna na ile kitu ambayo naweza sema Obinna hanakifanya vizuri ni sababu tunajua out of all this, hata kama ako na watoto wengi, Obinna ni mwanaume mmoja ambaye nimeona wa kipekee, ambaye huwa hakani mtoto wake, ambaye huwa achilii wanawake kwenda na watoto wake, na hana shida, sababu tumeona the other baby mama ameachiliwa kulea wale watoto wengine wake, ameachiliwa kumeet wale watoto, na tulikuwa tunaona ni kama labda Obinna aliwaambia that hakuna mtu mwenye atakuwa anaona mtoto wake, but tumeona the baby mama pale akikuja kuvisit watoto wake na akakubaliwa kupatana na watoto wake. So naona Obinna ni mwanaume mmoja wa kipekee sana ambaye hata kama amepata watoto na different mothers, ana zile aibu, anakubali yule mtoto, anachukua yule mtoto, analea. Huku nje tunaona wanaume wengi sana ambao yule mwanaume amezalisha tu mama mmoja, Msichana mmoja tu ndiye ako na mtoto wake, lakini hawezi take responsibilities. So for me, hata nikiona watu wakiattack Obinna, for me naweza sema yeah, Obinna hicho ni kitu moja mzuri sana ambacho huwa anafanya, sababu anaweza kana mtoto, anaweza ambia yule mama aende na yule mtoto, lakini yeye anachukua mtoto wake na anasema that I'm going to take the responsibilities. Hata kama tukisikiza on the side of Obinna, Obinna anasema that yeye na yule mwanamke walikuwa wamejipanga vizuri sana. Walikuwa wameplan wasipate mtoto, lakini I think ilifika mahali mwanamke akakuwa anataka mtoto na Obinna hataki mtoto, so akaamua sasa, sitatumia family planning, ni lazima nipate mtoto na Obinna. So Obinna anasema the mistake ilikuwa yake, but also naweza sema mistake pia ilikuwa ya huyu mama, sababu they had not agreed, hawakuwa wamekubaliana that anaweza pata mtoto. So pale ni kama tu mama alikuwa na haja na mtoto na nikashindwa, na ni wewe ulikuwa na haja na yule mtoto, mbona tena ukakuja kumwachia Oga Obinna? Ama ulikuwa tu unataka uitanishwe na Obinna na ukuwe that uko na mbegu ya Obinna? Hapo hatuwezi jua, not unless the mother haweze kueleza, guys. So guys, let us say congratulations to Obinna sababu we mambo inachemka, lakini ya ashtuki. I love the courage of that man na I love the way he support his kids bila ile aibu ama nini ama nini. Yeye tu anachukulianga hiyo burden ni yake. Yes, ni mtoto wangu, ni mbegu yangu na sitaachilia ikaenda ikahangaike huko nje. So wanaume, hata kama mtajaribu ku attack Obinna, for me I can attack you, sababu tunaona watu wengi sana huku nje wanateseka na watoto, na huyo mtoto ni wa mwanaume fulani ambaye amekaa mahali. So big up to Obinna, big up to Obinna, guys. And so watu wangu, mimi nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.